Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asanteni sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe for our YouTube channel. Na leo pia nina mazungumzo na moja kati ya icon pamoja na mtu mwenye ushawishi kwenye mziki wa Singeli, lakini pia amejitengenezea mashabiki wengi sana kwenye mziki huu wa Singeli. Si mwingine ni Sholo Mwamba. Alright, Sholo, karibu sana.
Bwana asante sana.
Mambo ni aje?
Mambo ni poa kabisa.
Nimekupa uthamani wa icon.
I say kwanza mimi mwenyewe kwanza mimi sijashtuka, nimefurahi kwa sababu naamini mimi na deserve sana kupata hiyo nafasi.
Hiyo ni kali. Umeshtuka. Okay. Nice.
Umeona bwana, kwa sababu hata mwenyewe Roy unajua ni jinsi gani ambayo ni miaka mingapi ambayo nipo kwenye hii game ya muziki wa Singeli.
Yeah. Yeah. Nice one.
Umeona bwana, na sasa hivi tunahesabia huu muziki umekuwa ni ajira kwa vijana.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba nimepambania kuona vijana wenzangu wanajikwamua kimaisha kupitia muziki wa Singeli.
Nice.
Kwa hiyo sio lazima wasanii wenyewe waje kusema kwamba mimi nilimuona Sholo Mwamba akati nipo mtaani, akati yeye anafanya muziki na bado tunafanya naye Sholo Mwamba.
Yeah.
Ni moja kwa moja ni icon wangu, au sio? Lakini mtu atashindwa kusema kwa sababu tayari ameshapata nafasi kwenye Singeli na ana mashabiki wanamuamini, umeona. Kwa hiyo kwenye kuleta ile hamasa ya kusema kwanza mimi wa kwanza, mimi kwanza, lazima atajiona tu yeye mwenyewe, lakini kimoyoni anajua kabisa kwamba Sholo Mwamba mimi naamini na deserve kabisa kuwa na hiyo nafasi ya icon wa Singeli.
Yeah.
Umeona, kwa sababu hata wasanii wenyewe wa Singeli wanajua, sio kama hawajui, ila mtu anashindwa tu kunipa, au kama anavyosema Bwana Loma apewe maua yake, ushanielewa bwana, wanashindwa tu kunipa maua yangu, lakini najua kuna mtu yupo mtaani na mimi ni mtu ambaye nimemuinspire kwa muda mrefu, au sio bwana?
Yes. Okay.
Wewe mwenyewe Roy unajua mimi nimeanza hizi Singeli muda mrefu, au sio bwana?
Yes.
Hiyo huko miaka mingi sana, au sio bwana?
Way back kabisa. Ni kweli kabisa.
Mpaka leo sasa hivi muziki umekuwa ajira, umeona bwana. Kwa hiyo mwenyewe nafurahi kuona nimeweza kupambana na kuweza kuajiri vijana wengine leo hii wanapata fursa kutumia muziki huu wa Singeli, wanaendesha maisha yao, au sio? Wamekuwa mastaa, umeona.
Yeah.
Lakini tu watu wanashindwa au msanii anashindwa kusema kwamba nilikuwa mtaani, nilimuona Sholo Mwamba akifanya muziki wa Singeli, au sio bwana?
Yeah.
Kwa sababu kila mtu anajua tulikuwa tunahesabika mwanzo kwenye muziki wetu wa Singeli huo, lakini sasa hivi tumekuwa wengi, kwa hiyo muziki umekuwa ajira.
All right. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi naye ni mojawapo ambaye nimeweza kuweka ngazi zangu ambazo leo hii watu wameweza kupanda na wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo kusikia wewe kuniita hivyo, mimi
Anaona. All right. Hivi unakumbuka producer wako wa kwanza ambaye alifanya kukuweka kwenye nafasi yako na kukuintroduce ilikuwa ni nani?
I say alikuwa mshikaji mmoja anaitwa Hussein Dongo.
Hussein Dongo. Ndo alikuwa akipiga zile za alikuwa akichanganya hizi singeli zenu.
Yani kwa sababu unajua kuna producer na DJ, au sio?
So huyu alikuwa ni DJ, alikuwa ni producer?
Huyu alikuwa ni producer kwa sababu hata mwanzo mziki jinsi tunaanza kufanya sisi wa Singeli, umeona, ndio maana mtu kama mimi unanikuta nampa heshima yake mtu kama Msaga Sumu.
Yeah.
Umeona bwana, Msaga Sumu sio wa kwanza kuimba Singeli, ushanielewa? Ila yeye ndio mtu wa kwanza kwenda kufanya rekodi ya audio ya Singeli. Watu walikuwa warekodi Singeli, umeona?
Kweli kabisa.
Watu walikuwa, kuna washikaji walikuwa wanaimba, kuna watu wengine mpaka wamefariki, umeona bwana?
Yeah.
Umeona bwana, kwa maana hiyo ukiangalia Msaga Sumu sio wa kwanza kuimba mziki, lakini yeye mtu wa kwanza kwenda kurekodi. Ndio maana ukuta mtu kama mimi nampa heshima yake, umeona bwana, kwa sababu tayari alishaweka hizo ngazi, umeona bwana.
Yes.
Lakini tulikuwa tunarekodi local, umeona, unaweza kutumia tu speaker hata za sabufa tu hizi za umeona bwana, hizo za ma DJ, umeona bwana, hivyo.
Ndio sisi kwa za DJ, za ma DJ nani? Oh. Hivi Mensen Selector yuko wapi siku hizi?
Mensen yupo, alikuwa South Africa, amerudi.
Okay.
Hata audio yangu ya mwisho amefanya yeye, inaitwa Katuona, umeona bwana. Lakini kama hivyo, kwa maana hiyo ndio maana akasema hata mimi mwanzo ulivyoniuliza swala la kusema icon, au sio bwana? Na ndio maana najiweka upande huo, au sio, kutokana Msaga Sumu aliweka ngazi zake za kusema kama hivyo, Kutufanya sisi tukajua kumbe kuna kurekodi mziki, achilia na kuimba tu kwenye mashughuli.
Yeah.
Kumbe naweza nikajirekodi na watu wakanisikia nyimbo zangu, wakanisikia sauti yangu hivyo, na mimi nikapata nafasi ya kusikika.
Okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo tulivyotoka pale tulikuwa tunarekodi local, lakini sasa mimi tena nikaweza kuchukua mziki kuupeleka kwa Mensen Selector ambaye umemtaja hapo, ili tuweze kufanya audio safi nzuri na za kupendeza, na ndio maana umeona Singeli imekuwa ikifanya vizuri na imefika vizuri.
Vizuri. Okay. Juzi wakati nilikuwa naangalia mijadala tofauti Sholo Mwamba kuhusiana na vazi la taifa, nikawa nafikiria pia hata muziki wa taifa.
Ndio.
Of course kulikuwa na, of course ipo Bongo Flava, lakini nahisi taarab, nahisi muziki wa Singeli una original wa Kiswahili zaidi.
Yeah. Ndio.
Sijui kama nakosea ama napatia.
Yeah, kabisa.
Lakini pia unahisi vituo hivi vya redio ambavyo vimekuja vinapiga mziki wa Singeli kabisa vimewafanya nyinyi kuaminika zaidi na wananchi?
Mimi naamini hiyo imetuongezea thamani kubwa sana, kwa sababu kitendo cha kwanza kusikika redioni imetupa nafasi nyingine, kwa sababu
Mwanzoni mlikuwa mnachukuliwa kama wahuni fulani kuanzia kwenye mavazi na kadhalika na kadhalika.
yani mwanzoni kabisa, yani kuanzia maisha ambayo kwanza ulipotoka, sehemu ambayo unaishi, kwa sababu Singeli imezaliwa Tandale. Umeona?
Haiwezekani.
Singeli imezaliwa Tandale, Msagasumu Tandale, Sholo Mwamba Tandale, umeona, si kina Man Fongo Tandale, umeona bwana. Kwa maana hiyo hata ukiangalia Temeke, sijui na maeneo mengine wameiga kutoka kwetu Tandale.
Okay.
Hakuna, umeona bwana. Hivyo. Kwa maana hiyo hata ukija kuangalia ndio maana Singeli mwanzo ilikuwa inaonekana watu fulani watu wauni, kwa sababu kama unavyojua Tandale miaka hiyo, ukizungumzia Tandale unajua unazungumzia eneo kama la uwanja wa Fisi, umeona, sijui Chakabovu, kwa hiyo ni maeneo ambayo sio poa, Mtogole, umeona bwana.
Wahuni.
Yani hayo maeneo ukiyataja unajua mtu yote lazima ashtuke ujue.
For real.
Umeona.
Ni
Kwa hiyo ukija kwenye mwanzo ambao tunaanza kufanya muziki wa Singeli, tulikuwa tunaonekana kabisa hawa ni washikaji ambao kwenye jamii hatuwezi kueleweka.
kueleweka. Okay.
Kwa hiyo tukija sasa kwenye redio baada ya kuanza kutusapoti, umeona bwana, ikawa kidogo watu wanaanza kutuamini kidogo kidogo, kwa sababu redio yetu moja kwa moja ilikuwa mtu wa bodaboda. Na kama unavyojua watu wa bodaboda wakiwa wanaendesha bodaboda zao wakiwa wanapita kwenye mtaani huko wanasikiza Singeli, sio poa, miguu kaiweka pembeni. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo likopo wametusaidia sana bodaboda kusema kweli, respect kwao, kwa sababu mwanzo tulitegemea sana hao ndio nani.
Okay.
Wengine hao wenye vibanda hivi vya mtaani ambao wanaingiza movie nini, wanabani wale CD, wale nao wametusaidia sana sana vile vibanda vile.
CD.
Yeah.
Okay, safi sana. Okay. Ilikuwaje kutoka kwenye tuzungumzie kwenye mtindo wa mavazi?
Yeah.
Kutoka kwenye Singeli ambayo ilikuwa ni chafu, yani watu walikuwa wanavaa like rough tu ile ya kawaida. Siku hizi namuona hata anaitwa DJ Msondo, Msondo nani yule?
Miso.
Misondo. Sisi tuliwafahamu kwa design ile pamoja na wazee wa makoti.
Ndio. Yeah.
Lakini sasa hivi naona mna shine, eh? Siku hizi bro una shine kabisa. Lakini ile ndio ilikuwa ina introduce nyinyi ile original wa Singeli na design ya mavazi ya namna ile pale. Ile kuwa tu rough kawaida na kadhalika. Kwa nini mliamua kuibadilisha ikawa sasa ni Singeli ya watu wasafi?
Na mimi hata sasa hivi tukiangalia picha zako Loi za utotoni na ulizokuwa nazo sasa hivi, tunaona kuna mabadiliko makubwa sana. Umeona, ujue
Yes, yeah. No, mimi nimeanza kuvaa long time ago.
lakini unakuta za zamani zile huwezi fananisha na za sasa hivi, kwa sababu mwenyewe sasa hivi unajichagulia mwenyewe.
Yes.
Umeona, usio bwana, unajipangia mwenyewe. Kwa hiyo unakuta za sasa hivi naamini zinakuwa ni kali sana, ila hata kitambo unakuta mimi tokea kitambo nilikuwa blaza man hivi na vile nini, au sio bwana?
Yeah.
Lakini mazingira jinsi yalivyokuwepo, usmati ni kitu cha kwanza kabisa kwenye mziki. Umeona bwana, yani smart ni kitu cha kwanza kabisa kwenye mziki, kwa sababu bila muonekano unakuwa si nisemaje, yani huwezi kufanya biashara yako ikawa nzuri. Umeona? Kwa hiyo muonekano ni kitu cha kuzingatia sana sana sana.
Okay.
Kwa mfano kama mimi ukiniangalia ninapokwenda hata kufanya matamasha, ninapoenda labda kwenye nje au nikifanya kama juzi nilipotoka kwenye tamasha la Sauti za Busara, umeona, unaona kabisa ni jinsi gani mavazi ambayo naenda kuvaa, naenda kuwakilisha kacha.
Culture.
Umeona bwana? Kwa maana hiyo lazima nirudi tena kwenye mazingira ya kacha.
Umeona?
All right.
Na singeli mwanzo ulikuwa unatambulika kama mziki wa kutokea mtaani. Umeona bwana? Na ndio maana hata vijana na mavazi na hata video zetu tulikuwa tunaona watu wanacheza kamari, madera, si chula, si nini hivyo.
Yes.
Umeona bwana? Sawa, huko ndio tulipotoka, lakini kama huko ndio tulipotoka sasa kuna mazingira ambayo yanaweza kutufanya ili twende international zaidi.
Zaidi. Oh.
Umeona? Kwa hiyo muonekano, mabadiliko ya mziki, mabadiliko na audio hivyo. Kwa maana hata mchanganyo huu kidogo unakuwa unawafanya hata watu wengine wa Bongo Flava unapokwenda kumuomba kolabo, anaamini moja kwa moja kwamba huyu atafanya video kali na kwenye video tutapendeza.
Na video.
Umeona bwana, itakuwa singeli ambayo labda yeye anatamani kuiona katika mazingira yake, kwa sababu watu wengi wa Bongo Flava wanashindwa kuamini watu wa singeli kwa sababu anajua ataenda kumletea tu video zile zile za chula hivi na vile, sina wakati mtu ataka shine, unajua au sio?
Yes. Yapendeze. All right.
Hivyo
Okay, so nataka kujua story yako kidogo. Nimeona mme present Singeli nje ya nchi.
ndio.
Nchi yako ya kwanza kuienda kuitambulisha Singeli ilikuwa ni nchi gani na mapokeo pia yalikuwaje? Nani kwanza alileta ili wazo la kwenda kufanya Singeli kwenye nchi za Ulaya na wazungu na wazungu wanaona wanafurahia, wana vibe kabisa?
Kwanza kabisa ni shukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mwanamke, mama yetu shupavu, au sio bwana? Kwangu mimi niseme kabisa huyu mama, au sio bwana, au mheshimiwa rais, kwangu niseme amekuwa special sana kwangu. Umeona bwana, kwa sababu tangia awepo aingie madarakani kuna mambo mengi yamebadilika. Umeona bwana, kuna mambo mengi yamebadilika. Kwa maana hiyo hata ukiangalia kipindi mimi naanza kusafiri, nchi yangu ya kwanza kusafiri ilikuwa Dubai. Na Dubai tulipokwenda kulikuwa kwenye matamasha ya Expo Dubai, ambayo kipindi kile wizara yetu ya Sanaa, Tamaduni na Michezo ilikuwa na katibu kama Dr. Abasi, umeona bwana, na waziri yetu Mchenge, alikopo kwanza alikuwepo Bashungwa, afu ndo akaja kuingia Mchengerwa. Umeona, lakini wale katibu wetu Abasi wote alihudumu nao kwenye kazi yake ya katibu.
Okay.
Kwa hiyo katibu yeye ndo anakuwepo mtu muda wote, mtu ambaye ndiye anapeleka madaraka au mipango mbele. Kwa hiyo aliona moja kwa moja kwenye Expo Dubai lazima singeli iende. Nani ataenda? Sholo Mwamba. Kwa hiyo Sholo Mwamba alikuwa tayari ameshajitengeneza kwenye mazingira ya kuvaa kacha.
Yeah.
Umeona, ndio maana ikapata nafasi mimi na Mrisho Mpoto na Fina. Umeona?
Ah, Fina okay.
Hivyo.
So mapokeo yakoje?
Ama pokeo kusema kweli,
Maana Mwarabu kamchezesha Singeli si mchezo.
ama pokeo kusema kweli alikuwa makubwa sana sana sana, kwa sababu nilikuwa na timu kubwa ambayo ilikuwa nayo inaweza kutusupport kwa kinamna vingine, kwa sababu hata kule tulikuwa tunatumia kidogo namna fulani ya kutumbuiza. Umeona bwana, kwa sababu tulikuwa kuna kundi la Mrisho Mpoto, kuna kundi la Fina, kuna kundi langu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia ile, leo akienda Mrisho Mpoto basi kundi la Sholo Mwamba na la Fina lazima tuende tukatoe mazingira ya amsha amsha ile kuwaita watu na kila kitu. Nakuta kweli wale wanakuwa pembeni, wale Watanzania wenzangu wanavoipe wipe vile, wanakuta watu wanasogea na tukienda hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya matamasha kwa kufanya kama biashara ya kuwavuta watu kwenye eneo lile lilipokuwepo, kwa sababu majukwaa yalikuwa majukwaa tofauti tofauti.
Yes. Okay.
Na Expo Dubai kwa mazingira ni kama tamasha unaliona kama la Sabasaba.
Okay.
Umeona bwana, sasa tuingie mle Sabasaba tu tuna perform kwenye banda hili, kwenye banda hili, kwenye banda hili, kwenye banda hili, lakini sasa wenzetu wana majukwaa special kwa ajili ya kuperform.
Ah, nice.
Umeona hivyo.
Okay, that's really nice. Okay, they're paying good, like, wanalipa vizuri sana, eh?
I say kwanza ndio maana nikasema yani Mheshimiwa Rais amekuwa special sana kwangu.
Ah, so mheshimiwa ni kama wakati anafanya ile the Royal Tour ndio ambayo imewafanya kutoa opportunity kwa wasanii kwa ajili ya kuitangaza nchi, culture na kadhalika.
Ya kabisa. Hivyo, ya hivyo.
Alright, nataka nikuulize swali la kizushi kidogo. Unamsikiliza D-Voice?
The Voice.
Mdogo wako unamwonaje kwenye eneo hilo la Singeli?
The Voice ni msanii mzuri na anafanya vizuri poa sana kwenye singeli. Hata vile vile hapa nimesikia nyimbo zake za Bongo Flava ambaye ametoa kwenye albamu yake hii, au sio bwana? Kusema kweli nyimbo zake kali, umeona bwana, ameweza kuonyesha uwezo mkubwa, umeona bwana, kwa watu kwamba achilia tu singeli, umeona.
Naweza nikabadilika nikafanya mziki mwingine na nikachanganya changanya vitu vyangu, au sio bwana?
Naka. Yeah.
Hey, watu wakapata chakula kitamu cha mziki. Umeona? Kwa hiyo ni dogo ambaye anafanya vizuri, anajua. Umeona bwana? Hey, kwa hiyo kikubwa zaidi tusimame pale pale tu kwenye kuamini nafasi yako, kujitoa kwenye nafasi yako na nidhamu tu.
Okay.
Kila mtu anapenda mafanikio, hakuna mtu asiyopenda mafanikio. Kila mtu anapenda mafanikio, lakini wengi na kwamishaga kutokana na mazingira tu ya nidhamu hivyo.
That's real. Na kadhalika.
Kwa hiyo kumuomba Mungu ampe nafasi nzuri, aendelee kufanya vizuri, kwa sababu naye naamini kwenye familia yake kuna watu wanamwangalia kwa jicho kubwa sana ili aweze kuwa support.
Sana. All right, that's really nice. Mimi nipenda jinsi ambavyo una uwezo mzuri wa kusimama mwenyewe.
Ndio.
Sijai kuona unashuka wala nini. Yaani ukogo pale tu.
Alafu siendagi kwenye timu sio nini wala ni afu au wababe wenyewe sijui.
Unaenda yani. Na sijai kuona una matim sijui manini, lakini hapo umeona ni kitu kizuri sana na nashukuru jinsi ambavyo pia serikali inakuamini kukupa hizo opportunities kwenda kuperform kwenye matamasha makubwa na kadhalika.
Hawa kabisa.
So vipi kuhusiana na kuna chochote kikubwa ambacho kinakuja kwa mwaka huu 2024 kwa ajili ya kwako wewe
Tumuombe Mungu, lakini mpaka sasa hivi naamini kuna booking za kwenda kufanya tena show nyingine nje ya nchi.
nje ya nchi?
Kwa hiyo kumuomba Mungu tu mipango, umeona bwana, mipango iwe imeenea, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa bahati, unajua bwana. Kila
Kupotea kwa hao wengine kwako inakupa picha gani? Maki siwasikii, Msagasumu simsikii, nani mwingine tena hapa katikati alikuja?
unataka kumtaja Man Fongo tu yani bwana.
Man Fongo simsikii. Make ndo ilikuwa competition yako, si ndio?
Wapo.
Kuna kipindi ulikuwa na team Man Fongo, team Sholo Mwamba, Msagasumu, hao hizi wote siwasikii siku hizi.
Ya. Hivyo. Wapo na wanafanya game kama kawaida, ila ule ufanyaji wao wa kazi sio wa maendeleo wa kumfanya watu wengi waweze kuona kazi zake. Umeona, kwa sababu mtu unakuta mtu anafanya audio anapofanya haendi fanya video kali.
Okay.
Umeona bwana. Kwa hiyo video kali unakuta hata kwenye TV hawezi kukubali mtu kuwekea tu muziki wako kwa sababu yani hivi na vile.
To perform. Kwa hiyo ni quality.
Umeona? Kwa hiyo kuna muda sio kutoa ngoma labda imehit, lakini kuna muda video itakubeba. Umeona bwana? Ukienda Lokoma TV watakupigia kazi yako. Umeona? Lakini umeenda Lokoma video yako yenyewe mbovu. Umeona? Yule hata mtu ambaye anataka kuweka kwenye mtambo wake wa digital sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye digital.
Yes, digital.
Wewe unaleta video yako nani miayusho, kwa hiyo kwenye ule mtambo unakuta video yako haionekani, unajua zile haya mambo yapo, unajua au sio? Watu wengine, wasanii wengine wanaanza kuona kwani nyimbo yangu haipigwi sehemu fulani, kumbe kamera ulekodia uloshutia kule ni mbovu, ukija huku inaichezi nyimbo.
Mbovu.
Umeona? Kwa hiyo hamna loi.
Wewe mkorofi wewe.
Mimi nakwambia kweli.
All right, so
Kwa hiyo kwa wasanii hao wenzangu ni kuwakumbusha tu kwamba show wanafanya, pesa wanapata, basi wajue kwamba sanaa ndio imewafanya wawe hapo sehemu walipokuwepo, imewafanya sanaa tumewajua.
Bora.
Kwa hiyo wajue kabisa uwekezaji ndani ya sanaa yao ndicho kitu kikubwa zaidi zaidi na zaidi. Unaona bwana? Hivyo mbona mimi mwanzo wakati hao wanatembelea magari, mimi nilikuwa sitembelei gari. Umeona bwana? Lakini simuone mpaka leo nina gari na muda mwingine natembelea boda. Najiamini kutokana na mashabiki zangu hawataki gari, mashabiki zangu hawataki sijui boda boda, mashabiki zangu wanataka mziki wangu.
All right.
Umeona? Kwa hiyo hicho.
All right. Bana, mimi nashukuru sana.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Najua unaipeleka Singeli kimataifa zaidi, na nashukuru kuona wazungu siku hizi wanacheza Singeli nchi hizo za Kiarabu kama umesema Dubai na kadhalika, wanacheza Singeli, kitu ni kitu poa sana.
Hivyo yani mpaka Ujerumani, nimeenda Jerumani simuona, na kwanza kama mwaka jana au sio?
German,
Kati ya show yangu mimi na ya Rayvanny, au sio bwana, alofanya na Maluma ile paka anawasha tochi nini, ukiachilia show ile, au sio, show kali nyingine ni ya Sholo Mwamba ambayo nimefanya Ujerumani.
Rayvanny. Aha.
Kama unakumbuka, wazungu wametoa matochi nini hivi na vile na wazungurusha hivyo, pata paka mchumba Ujerumani, kakaangu wa famasiani, we vipi wewe?
Yes, naikumbuka ile. Wanazungusha ile. Wacha bwana. Umechukua mtoto wa kizungu Jerumani? Uko naye hapa?
Hapa hayupo mwanangu, si unajua hapa hayupo.
Lakini mnawasiliana.
Na ndio maana nakwambia mzee baba, si unajua tuombe dua, tuombe dua. Vitu vingi sana na vizuri vinakuja.
Wewe usije ukahamia Ujerumani wewe.
Umeona bwana? Na hata wasanii wanafanya muziki wa singeli. Ndio maana nikawaita wasanii, au sio bwana? Unajua kuna wasanii na wanamuziki, au tuseme kuna msanii na mwanamuziki.
Okay. Muziki, yes.
Mimi ni mwanamuziki. Unajua? Yaani utofauti kati ya mwanamuziki na msanii, hata mimi niangalie napokwenda kuperform, kama umeona kama juzi wakati na perform Sauti za Busara, nafanya live show na watu bendi zaidi na watu wangu, timu yangu karibia watu 10.
Yes.
Umeona bwana, huyu anapiga ngoma, huyu anapiga sijui tarumbeta hivi na vile. Kwa hiyo unakuta hata show yangu ambayo naifanya ni tofauti na wasanii wengine wanaofanya mziki wa singeli. Umeona? Kwa hiyo ukija kuangalia kwa Sholo Mwamba kuna utofauti mkubwa na kuna ukubwa ndani yake. Bado naendelea kupambana, naendelea kuswitch mziki wangu ili niuweze kuweka katika sehemu nzuri. Ukiangalia hata audio yangu ambayo yakatuona ya mwaka huu ambayo nimeiachia hapo mwisho wa mwaka jana, au sio bwana, ambayo nimekwambia amefanya Mensen Selector. Ukiangalia audio hiyo ni tofauti na wasanii audio zao wanazitoa. Kwa hiyo ni kuendelea kuwaambia wasanii na wapenzi wa mziki wa burudani wa mziki wa singeli wajue Sholo Mwamba ni jinsi gani anaendelea kupambana kufikisha mziki juu, na hata wasanii wajue audio zao wanapokwenda kufanya wafanye kwenye ubora, wasipige mabati mabati, maana uje nasikia tu masingeli maselazi.
Yeah. Mataifa zaidi. Wafanye kwenye ubora. Yes.
No, unajua tengeneza hivyo.
Wewe Sholo hapa tutakesha.
Umeona bwana. Kwa hiyo kuna muda tuwaambie ukweli, kuna muda tuwaambie ukweli, tusiwaogope ili wajue.
Endelee.
Umeona bwana, maana kuna wengine nao ndo wamepagawa, harusi zimewachanganya. Umeona, dakika ya mwisho wanaenda hawaimbi nyimbo, wanaenda kuimba mipasho. Kwa hiyo kwenye singeli napo kuna muda napo kuna watu nao wanatuharibia singeli yetu, asituimbie sana mipasho, wamwache mzungu wa enjoy, afanye maisha yake na mke wake hivyo.
Mipasho. All right.
Yeah.
All right, asante sana kwa Sholo Mwamba, leo tuliko naye hapa ndani kupitia kwenye The Package. Endelea kusubscribe for our YouTube channel, unaandika Lokoma TV. Mimi naitwa Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, na leo nilikuwa na Sholo Mwamba. Have a nice day. Right.